Mama, tafadhali usiondoke, bado nakuhitaji mama yangu. Mama, mama.
Miujiza, miujiza ya mtoto wa kambo, siri ya moyo iliyofichwa kwenye vyombo, machozi.
Usiniue, usiniue.
Na kuua tu na kuondoka zangu.
Mama! Wewe nani unaisaidia? Wewe nani unaisaidia? Kila nikiingia kwenye matatizo ni lazima unisaidie. Wewe ni nani? Mbona huonekani? Mwanangu Stella, ni mimi hapa mama yako. Baba yako ndo aliyeniua ili amiliki mali zote. Sasa nataka nikupe nguvu. Hiyo nguvu itakayokusaidia wewe.
Ah, manager. Inakuwaje?
Safi kabisa ndugu yangu.
Nyama mwingi.
Kwema kabisa.
Kama jinsi ambavyo tuliongea kipindi kile.
Ndio kabisa.
Jamaa yangu huyo hapa, rafiki yangu anaitwa Steve Mweusi.
Ndio. Kwa hiyo ndio huyo mko naye na yeye.
Tuko naye katika mambo ya muziki sana.
Ndio jina lake ni nani kweli?
Kwa Steve Mweusi.
Yule mweusi yule mweusi, yani ndio yeye ndio huyo hapa yule kijana yule. Ndio wale wanaomwangaliaga ndio huyo.
Ndio huyo hapa Steve.
Ndio mimi hapa.
Safi kabisa.
Steve Mweusi. Waona muonaje na weusi wake?
Weusi ni mwingi kabisa. Huyu kabisa hapo ndio sasa hapa.
Ndio mimi hapa.
Hamna shida. Sasa tusipoteze muda manager.
Ndio.
Kama jinsi ambavyo tumeongea, inabidi tuwahi sana studio.
Kule kabisa kule.
Studio inabidi tuwahi sana.
Alafu nikwambie kitu kimoja. Mimi bana nimekuja huku nikiwa mgeni, sawa?
Ndio.
Nikaja huku nikataka ninunue kiwanja huku ni nyumba.
Ndio. Ndio.
Unaona, lakini huku ni mchawi ni mwingi sana nikwambie ndugu yangu.
Sasa pole sana manager.
Ndio maana nimejikita tu niwasaidie vijana wangu na nyie sasa.
Asante, asante sana.
Mimi nimeamua kukupa nguvu ili baba yako asiuze vile viwanja na ile nyumba. Kuanzia sasa mwanangu, wewe una nguvu mwanangu. Nenda katetee mali zako. Sasa hivi utaanza kumtesa kama yeye alivyokuwa anakutesa. Mama, mama, tafadhali usiondoke, bado nakuhitaji mama yangu. Mama, mama.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana kijana, karibu sana. Karibu sana ukae kijana, kuja ukae kijana, kuja. Karibu sana, karibu sana kijana.
Kijana, unanikumbuka?
Safi bwana, kwema. Habari za siku? Bwana freshi.
Leo kazi
Sasa hebu unitumie ule mzigo ule. Utumie zile dawa zangu zile.
leo kazi.
Hakikisha unanitumia kwa wakati maana nina shida sana nazo.
Hapana, hapana.
Okay. Baadaye basi.
Samahani, samahani kidogo, samahani.
Fanya hivyo.
Waweza kaa salio ukanisaidia bana.
Vipi?
Mke wangu nyumbani alafu anataka nimjulie hali kidogo. Kwa hiyo naomba unisaidie leo kazi ipo.
Dakika zimo lakini usizimalize.
Zipo
Ongea shida yako haraka haraka.
dakika za TTCL au za Voda Tigo?
Kuna mtandao yote humu. Kwa hiyo weka namba yako hapa.
Simu yako ina laini 4. Ama shida, naomba unisaidie leo kazi ipo.
Haya, ongea naye.
Aya. Halo.
Halo.
Subiri kidogo.
Vipi? Safi. Kumbe ni wewe bwana. Aisee, bado habari za masiku? Ni nzuri bwana. Huko wajambo huko? Aisee, umeadimika eti. Siku hizi sikuoni ndugu yangu. Wapi umepotelea?
Bana sisi tupo hapa. Bana tunazidi kuchakalika chakalika. Bana. Ah basi haina noma kama kawaida. Okay, poa. Haya baadaye baadaye. Haya poa. Naomba simu yangu, tumemaliza kuongea. Nipatie simu. Wapi? Huyu kijana naye. Kumbe mjini ndio hivi vijana wa mitaani ndio hivi. Nimeibiwa simu yangu. Wewe kijana huyu anajipenda.
Kijana, umenikumbuka?
Hapana, mimi sikujui.
Wewe umenikumbuka? Unakumbuka kipindi kile umeniibia wewe, si ndio uliniibia simu? Nilikuazima simu ukaenda nayo.
Hapana, mimi wala hata sio mwizi.
Wewe ndio uliniibia simu. Sasa nakwambia hivi, matatizo yako ulionayo hayawezi kupona. Sina msaada, wazee wamekataa. Kwa hiyo sina msaada juu yako, utaendelea kuwa jinsia ya kike, au napo nikugeuze kiumbe cha ajabu. Sawa kijana, sina msaada juu yako, potea toka kwangu.
Mganga, naomba nisaidie.
Sina msaada, nimeshasema.
Nisaidie mganga.
Hapana tena, naomba simama, ondoka.
Kama goma kunisaidia kabisa.
Sina msaada, ondoka kabla sijakugeuza.
Sawa.
Kabla sijakugeuza lipopo bao.
Na mimi nakuomba Mungu.
Basi tunakushukuru sana. Basi tumezunguka wapi na wapi, tumekosa, yani tumekosa mtu wa kutudhamini.
Safi.
Lakini umejitolea kutudhamini hapo, tunakushukuru sana. Au sio Steve?
Si unajua huko kwetu mang'ombe sana. Ndio maana nimeona tu huko kama
Ah, okay. Wakina Ngosha Mwangaru kama hayo.
ng'aa kwenda huko.
Na wasiaje je nawapata sana.
Ndio huko kwetu sasa huko.
Tunawapata sana.
Si unapajua huko na nili Bariadi huko.
Ah, napasikia wakina Kisima.
Ndo nyumbani. Huko huko Nyanda Majabala huko sasa huko.
Ah.
Na mimi sio muda mrefu nahamia huko.
Vingine
Na mimi si muda mrefu nahamia huko.
Tu karibu karibu kwetu kabisa ndugu yangu.
Pole. Asante. Ah, Meja, tunaweza kuelekea liti tusipoteze sana muda.
Miujiza, miujiza ya mtoto wa kambo.
Mshikaji wangu ni gani mwanangu nao nipa mwanangu, mtoto mwenyewe sio mtoto, yani mtoto wa ajabu. Eh? Yaani anajaribu kutaka kumuua kwa mamake, mimi nashinda shangaa napigwa maradi. Mambo gani tena wajomba tunapeana hivi vya kisenge hivyo?
Sasa kwani mimi nimekupa madili gani?
Mshikaji umekuwaje tena na wewe? Umekuwa mwanamke tena?
Mimi nahisi nikuta mimi zaidi ya kukuta wewe.
Vipi tena mwanangu, nimekuwaje tena mwenzangu? Eh?
Ni hatari dunia, ni hatari nakwambia. Ni hatari.
Mwanangu mimi nakushangaa sasa. Kwa sababu kipindi chetu ulikuwa unaongea vizuri. Leo imekuwaje tena leo?
Wewe acha tu, yani alionikuta ni hatari.
Yeah.
Yaani mimi mwenyewe sio kwamba nimeenda kukuuza eti nataka uwawe, hapana. Hilo dili mimi mwenyewe nilisondeshewa na mshikaji wangu Masumbuko, ndo akaniambia nikupe wewe. Alafu bora hata wewe haujafa, lakini mimi nilichotendewa yani nahisi kama vile nimemkosea hata Mungu, na sio sauti tu, hata kimwili imebadilishwa pia.
Miujiza, miujiza ya mtoto wa kambo. Siri ya moyo iliyofichwa kwenye vyombo, machozi yake leo yameleta kimbunga. Miujiza ya mtoto wa kambo.